Kwa hivyo tumfurahie kwa kuwa kila mmoja wetu tuko mkononi mwake, naye anatuona, anatutizama na hakika atatenda kama ilivyo mapenzi yake. Hebu ndugu na dada, asubuhi ya leo na tukaendelea katika kitabu cha Hesabu. Sasa tutaingia pale 13. Tusomee Hesabu 13, soma 1.
Nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, "Ta rekia andũ magathigane bũrũri wa Kanaani, o bũrũri ũcio ngũhe ciana cia Isiraeli. Ũrekie mũndũ ũmwe ũmwe wa mũhĩrĩga o mũhĩrĩga o mũhĩrĩga thĩinĩ wa mĩhĩrĩga ya maithe mao, na andũ acio o mũndũ akorwo arĩ mũtongoria thĩinĩ wao."
Amen. Ati kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, tuma watu ili waende waipeleleze nchi ya Kanaani ni wapayo wana wa Israeli katika kabila za baba zao. Mtamtuma mtu mmoja, kila mtu awe mkuu kati yao. Kwa hivyo sasa kumbukeni, wana wa Israeli wamefika pale Parani. Tunakumbuka kwamba sio mbali sasa na nchi ya ahadi. Wako karibu sana kuingia katika nchi ya ahadi. Kwa hivyo imebaki kuna ka distance ndio, but wako karibu sasa kufika nchi ya ahadi. Na hapo wakiwa bado wakiwa njiani, tunaona kwamba Bwana ananena na Musa na kumwambia atume watu waende waipeleleze nchi ya Kanaani. Kwa hivyo hawa watu walipaswa kwenda na kuchunguza hii nchi ya Kanaani na warudishe ripoti kwa taifa. Waende waangalie hiyo nchi vile imekaa, alafu warudishe ripoti, waambie wana wa Israeli, ndio tumefika, tumeona nchi ya Kanaani na hivi ndivyo hiyo nchi inakaa. Wachunguze kama hiyo nchi ni nzuri, nani yuko huko katika hiyo nchi ya Kanaani, kuna jeshi, watu ni wa aina gani, wanapewe sifa. Waangalie waone hata njia za kupitia ili kufika kule. Kwa hivyo hawa ni watu sasa wanaenda mbele kabla sasa Israel wafike kule. Sasa kuna hawa wanatumwa waende wachungulie, waangalie, wajue vile hiyo nchi inakaa. Na tunaona Bwana anapeana amri hapa waende waangalie. Lakini kabla hata tujaendelea, tuangalie tu hapo katika kitabu cha First Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 1, soma 22 to 23. Kumbukumbu la Torati, soma 22 mpaka 23. 1, 22, 23.
Na inyuĩ inyuothe
Sasa hapa ni Musa akikumbuka yale mambo yalitokea. Tunasikia Musa akinena akisema yale mambo yalikuwa yamefanyika hapo awali. Hebu soma.
Na inyuĩ inyuothe mũgĩũka harĩ niĩ, mũndũ o mũndũ, mũkĩnjĩra atĩrĩ, 'Reke tũrekie andũ mathiĩ mbere itũ nĩguo magatũthiganĩre bũrũri na macoke matũrehere ũhoro wa ũrĩa njĩra ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kwambatĩra ĩtariĩ na wa matũũra marĩa tũgaakinya.' Naguo ũndũ ũcio ũkĩngenia mũno, ngĩkĩnyita andũ 12 thĩinĩ wanyu, ngĩoya mũndũ ũmwe ũmwe nĩ ũndũ wa mũhĩrĩga o mũhĩrĩga.
Amen. Ati nanyi mkanikaribia kila mmoja wenu, ndio Musa alikuwa anaambia wana wa Israeli. Ati mlinikaribia kila mmoja wenu mkasema, na tupeleke watu mbele yetu ili waupeleleze nchi na kutuletea habari za njia itupasayo kuipandia na miji tutakayoifikia. Kwa hivyo tunaona hapa kwamba hata kama Mungu anaamuru Musa atume watu, tunaona kumbe hawa watu walikuwa wameshaenda kwa Musa na kumwambia awakubalishe watume watu waende in advance. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni jambo already watu walikuwa washaambia Musa tutume watu mbele waende waangalie hiyo nchi na kutuletea habari ya ile njia inatupasa kupitia na hata ni miji gani tutafikia. Kwa hivyo wakamwambia waende, waliambia Musa awapatie waende wachunguze hiyo nchi. Na Musa akasema hiyo neno ikanipendeza, nikatoa watu 12, mtu mmoja wa kila kabila.
Kwa hivyo tunaona already Israel walikuwa washaambia Musa, tupatie, wacha tuende tukapeleleze hiyo nchi. Na hapa tunaona Mungu sasa akiambia Musa, tuma watu. Kwa hivyo ni kama hiyo jambo ambayo walikuwa wanasema waende wapeleleze, tunaona sasa hapa Bwana akipeana ruhusa waende sasa waipeleleze. Kwa hivyo hapa amri ya Bwana inaonyesha Bwana amekubali, ameachilia waende. Kwa hivyo iko kwa mpango ya Mungu waende wachunguze hiyo nchi. Walitaka kujionea, sababu hiyo ni baraka wamengojea miaka mingi. Ni baraka ambayo babu zao wamekuwa wakingojea. Ni baraka ambayo imekaa sana, na sasa wanaenda waone vile nchi imekaa. I'm sure Israel walikuwa wanataka kujua huko tunaenda kunakaaje, kuko namna gani. Na sasa wale wanatumwa ni waende waangalie, waseme kuna miji iko hapa na hapa, na hii ndio njia tutapitia. Kwa hivyo hawa ni wapelelezi, spies, waende waangalie. Kwa hivyo kumbukeni kwamba already nchi ni yao, Mungu ameshawapatia hiyo nchi. Kwa hivyo wao ni kwenda tu kuipeleleza, kudhibitisha, kuangalia na kujua kwamba hakika kile tuliambiliwa iko pale, iko na ni nzuri. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa wanatumwa waende waangalie, wapeleleze na waende waangalie vile kunakaa, sio waende kuamua kama it is possible or not. Yao ni kwenda kupeleleza ili kwamba wadhibitishe ya kwamba kweli ni hivyo vile Mungu amesema, na waende wachukue. Wakaambiwa tuma watu wawili waende waipeleleze nchi ya Kanaan ni wapayo wana wa Israeli katika kabila za baba yao. Mtatuma mtu mmoja, kila mtu awe mkuu katika nyumba yao. Kwa hivyo hii mission Mungu ameikubalisha, waende waangalie, waende wachunguze. Nao wapelelezi wameambiwa wachaguliwe mtu kwa nyumba yao, yule ambaye ni mkuu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wachaguliwe mtu ambaye ni mkuu. Tuma watu ili waende waipeleleze nchi ya Kanaan, ati kila mtu awe mkuu katika nyumba yao. Kwa hivyo watatumwa watu 12 waende waangalie vile Kanaan imekaa. Bwana asifiwe. Walete ripoti, na hiyo ripoti ikija, ripoti yenyewe itakuwa ni ya kutayarisha watu ili wapokee kile Mungu already amewapatia. Hebu endelea. Soma.
Musa agĩkĩmarekia makiuma werũ-inĩ ũcio wa Parani, o ta ũrĩa Jehova aathanĩte gwĩkwo. Nao andũ acio othe maarĩ anene thĩinĩ wa ciana cia Isiraeli. Namo marĩĩtwa mao nĩmo maya: Mũhĩrĩga-inĩ wa Rubeni nĩ Shamua wa Zakuri. Mũhĩrĩga-inĩ wa Simeoni nĩ Shafati wa Hori. Mũhĩrĩga-inĩ wa Juda nĩ Kalebu wa Jefune. Mũhĩrĩga-inĩ wa Isakaru nĩ Igali wa Josefu. Mũhĩrĩga-inĩ wa Efraimu nĩ Hoshea wa Nuni. Mũhĩrĩga-inĩ wa Benjamini nĩ Paliti wa Rafu. Mũhĩrĩga-inĩ wa Zabuloni nĩ Gadieli wa Sodi. Mũhĩrĩga-inĩ wa Jusufu, naguo ũguo nĩ ta kuuga mũhĩrĩga wa Manase, nĩ Gadi wa Susi. Mũhĩrĩga-inĩ wa Dani nĩ Amieli wa Gemali. Mũhĩrĩga-inĩ wa Asheri nĩ Sethuri wa Mikaeli. Mũhĩrĩga-inĩ wa Nafitali nĩ Nahobi wa Vofizi. Mũhĩrĩga-inĩ wa Gadi nĩ Geueli wa Maki. Macio nĩmo marĩĩtwa ma andũ arĩa maarekirio nĩ Musa magathigane bũrũri ũcio, nake Hoshea wa Nuni atuĩtwo Joshua nĩ Musa.
Kwa hivyo tunaona wameanza mission. Sasa wametumwa, wamehesabiwa watu 12, wale ambao ni wakubwa katika nchi yao. Waende wapeleleze nchi, na kile chote wataona wakuje wapeane ripoti. Kile watakutana nayo wakuje na waseme. Wameenda sasa kukusanya ama to gather intelligence ili wakuje waseme hivi ndivyo kunakaa. Waje watayarishe watu kwa sababu ya kile kiko mbele yao ambao Mungu amewahakikishia ya kwamba ni chao. Kile watakuja nacho aidha kitajenga watu au kiwaogopeshe, kitawatia imani au kitawapatia hofu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo waende waone kile wataona na wakuje waseme. Na tunaona hapa jangwa ya Parani, kwa hivyo ni mahali maalum, it's a special place. From here aidha wataenda waingie Canaan iwe yao, Ama kutoka hapa watarudi nyuma. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hii ni mahali very pivotal, yani ni mahali special, sababu from hapa waende wawe landlord, sababu watakuwa na nchi yao, ama si hivyo warudi nyuma waendelee kuwa wanderers. Bwana apewe sifa. Waendelee kuwa watu ambao hawana taifa, hawana nchi. Kwa hivyo hapa ni mahali maalum. It's a special place. Na hapa sasa wanatumwa wale 12, endeni mkaangalie. Na tunaona wakiitwa kwa majina na kila mtu na nyumba yao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa ni aidha waende mbele kwa utiifu au warudi nyuma kwa kutoamini. Sasa wamefikishwa na Mungu mahali very very special. Baraka yenu iko kule mbele. Sasa ni muende mchukue au mrudi nyuma. Bwana apewe sifa. Sasa hao wametumwa waende waingie. Na tunaambiwa wale walienda, tunaona kuna Shamua mwana wa Zakari wa kutoka kwa nyumba ya Ruben. Kutoka nyumba ya Simeon kuna Shafati mwana wa Hori. Kutoka nyumba ya Juda kuna Caleb mwana wa Yefune. Katika kabila ya Isakari kuna Igali mwana wa Yusufu. Kabila ya Efraimu kuna Hoshea mwana wa Nun. Katika kabila ya Benjamin ni Palti mwana wa Rafu. Kabila ya Zabuloni kuna Gadieli mwana wa Sodi. Katika kabila ya Yusufu kuna katika kabila ya Manase kuna Gadi mwana wa Susi. Na kabila ya Dan Amieli mwana wa Gemali. Na katika kabila ya Asheri kuna Sethuri mwana wa Mikaeli. Na katika kabila ya Naftali Nabi mwana wa Wofsi. Na kabila ya Gadi kuna Geweli mwana wa Maki. Na tunaambiwa hayo ndio majina ya hao watu waliotumwa na Musa waende kuipeleleza nchi. Na huyo Hoshea mwana wa Nun, Musa akamuita jina lake Yoshua. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Hoshea ndio alikuja kubadilishwa jina akaitwa Joshua. Hoshea alafu jina yake ikaitwa Joshua, ambayo ilikuwa inaitwa Yehoshua. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo jina lake Joshua ilikuwa ni hiyo Hoshea mbeleni, ikabadilishwa sasa ikawa Yehoshua, ama vile sasa tunasoma Joshua. Na jina Hoshea manake ni wokovu. Kwa hivyo jina lake Joshua wakati ilikuwa Hoshea, maana ya jina lake ni wokovu, salvation. Bwana apewe sifa. Lakini sasa Musa tunaambiwa akabadilisha jina la Yoshua, I mean la Hoshea, na sasa akaita Yehoshua, yani Joshua, maanake wokovu, Yehova ni wokovu. Bwana apewe sifa. Yani Yahweh is salvation. Yehova ni wokovu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo jina yake ikabadilishwa kuwa wokovu, sasa ni Yehova ni wokovu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo jina yake ikabadilisha. Na hii jina tena Yehoshua ndio tena katika translations ikienda kuwa ndio bado jina Yesu ilitokea. Bwana apewe sifa. Na hawa wawili tunaona similarity, sababu tukiangalia Joshua, yeye ndiye alipeleka wana wa Israel na kuwaingiza katika the promised land. Bwana asifiwe. Yeye ndiye alichukua wana wa Israel akawaingiza the promised land. Na tukimuona Yesu baadaye, yeye ndiye ametuingiza kwa nyumba ya baba yake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona, na again majina yao ni similar. Bwana asipewe sifa. Kwa hivyo Yoshua, Musa akabadilisha jina yake kutoka Hoshea, sasa akamuita Yoshua. Bwana apewe sifa. Na sisi siku ya leo tunajua hata jina Yesu, kumbuka tena ni Yeshua. Bwana apewe sifa, ambao tunaita Yesu. Kwa hivyo Yoshua amebadilishwa. Sasa wako 12, endeni mkapeleleze nchi, endeni muangalie, mrudi na ripoti, mtuambie vile kule kunakaa. I'm sure Israel wako na tamaa, wako na hamu kujua hiyo Mungu ametubarikia, hiyo tumekuwa tukiambiliwa miaka mingi, iko aje? We are still a bit, tuko karibu ndio, lakini wacha hawa wakimbie waende waangalie, kisha waturudishie ripoti. So everybody wako eager kujua Kule tunaenda kumekaa vipi? Bwana apewe sifa. Sababu hiyo ndio baraka yao ambayo wamepokezwa na Mwenyezi Mungu. Haya, soma 17.
Musa agĩkĩmarekia magathigane bũrũri ũcio wa Kanani, agĩkĩmera atĩrĩ, ambatĩrai mwena ũyũ wa gũthini, mũgere kũu kwĩ irĩma, mũtuĩrie bũrũri ũcio, muone ũrĩa ũtariĩ, na mũmenye ũhoro wa andũ arĩa maũtũũraga kana me na hinya, kana matirĩ na hinya. Ningĩ mũmenye kana nĩ anyinyi kana nĩ aingĩ, na mũmenye ũrĩa bũrũri ũcio mũtũire ũtariĩ, kana nĩ mwega kana nĩ mũũru, na mũtuĩrie ũrĩa matũũra marĩa maikaraga matariĩ, mũmenye kana nĩ kwamba mambaga hema ta marĩ andũ a rũgendo, kana hihi maikaraga mĩciĩ ĩrĩ njirigo nũmu. Ningĩ mũtuĩrie ũrĩa bũrũri ũcio ũtariĩ, kana nĩ mũnoru kana nĩ mũhĩnju, na mũmenye kana nĩ ũrĩ mĩtĩ mĩingĩ kana ndũrĩ. Wĩyũmĩrĩriei mũno na mũtũrehere maciaro mamwe ma bũrũri ũcio. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo mĩthabibũ yaitĩkaga kwĩrua.
Amen. Hebu soma 17, 18.
Musa agĩkĩmarekia magathigane bũrũri ũcio wa Kanani, agĩkĩmera atĩrĩ, ambatĩrai mwena ũyũ wa gũthini, mũgere kũu kwĩ irĩma, mũtuĩrie bũrũri ũcio, muone ũrĩa ũtariĩ, na mũmenye ũhoro wa andũ arĩa maũtũũraga, kana me na hinya kana matirĩ na hinya. Ningĩ mũmenye kana nĩ anyinyi kana nĩ aingĩ.
Amen. Kwa hivyo Musa akawapeleka ili waipeleleze nchi ya Canaan. Sasa akawatuma, enda wapeleleze nchi ya Canaan, akawaambia, pandeni sasa katika Negev, mkapande mlimani, mkaitazame nchi ni ya namna gani, watu wanaokaa ndani yake, kwamba ni hodari au dhaifu, kwamba ni wachache au wengi. Kwa hivyo anawaambia waende sasa wa assess, wathamini, waangalie hiyo nchi, waangalie wakazi wa hiyo nchi, waangalie ni wangapi, kama ni wengi, kama ni wachache, kama wako na nguvu, kama ni dhaifu. Bwana apewe sifa. Enda 19.
Na mũmenye ũrĩa bũrũri ũcio mũtũire ũtariĩ, kana nĩ mwega kana nĩ mũũru, na mũtuĩrie ũrĩa matũũra marĩa maikaraga matariĩ, mũmenye kana nĩ kwamba mambaga hema kana hema ta marĩ andũ a rũgendo, kana hihi maikaraga mĩciĩ ĩrĩ njirigo nũmu.
Ati na nchi wanayoikaa kwamba ni njema au mbaya, kwamba wanakaa katika matuo au katika ngome. Bwana apewe sifa. Kumbuka kwamba nchi ambayo watu wako na ngome all around them ni ngumu sana kuichukua. Bwana apewe sifa. Lakini watu ambao wamekaa tu kwa hema nje hivyo, labda ni rahisi kuchukua. Kwa hivyo waangalie vile hiyo nchi iko, sababu kulingana na vile wamekaa itakuwa labda ni rahisi au ni ngumu kupigana nao ama kuchukua, kuingia katika hiyo nchi wao wakiwa ndio wamekuja kuchukua. Haya, endelea 20.
Ningĩ mũtuĩrie ũrĩa bũrũri ũcio ũtariĩ, kana nĩ mũnoru kana nĩ mũhĩnju, na mũmenye kana nĩ ũrĩ mĩtĩ mĩingĩ kana ndũrĩ. Wĩyũmĩrĩriei mũno na mũtũrehere maciaro mamwe ma bũrũri ũcio. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo mĩthabibũ yaitĩkaga kwĩrua.
Amen. Ati nayo nchi ni ya namna gani? Kwamba ni nchi ya unono au njaa, kwamba ni ina misitu au sio. Iweni na moyo mkuu, mkayalete matunda ya nchi. Basi wakati ule ulikuwa wakati wa kuiva zabibu za kwanza. Kwa hivyo waangalie mpaka vile kuko, ni mimea gani iko kule, kuna matunda, hakuna matunda, is it a dry place, ni mahali fertile, ni mahali kunaweza pandwa vitu nyingi. Kwa hivyo nchi ni aina gani? Kwa hivyo wamepewa homework, kuna mengi walikuwa waende waangalie. Kwa hivyo wakifika kule wataangalia vile watu wamekaa, hizo cities ziko vipi, jeshi za huko zimekaa vipi, watu wamezingirwa kwa makuta ama wako nje, huko kukoaje, kuna mimea ya aina gani, kuna matunda kule, hata soil wataangalia. Kwa hivyo wanaangalia everything kuhusu hiyo nchi, alafu sasa warudishe ripoti kuhusu kile wameona kule katika hiyo nchi, mpaka hata udongo vile umekaa. Na tunaambiwa kwamba wakati huo ilikuwa ni wakati wa mizabibu. Wakati ulikuwa wakati wa kuiva zabibu za kwanza. Hebu soma 21.
Magĩkĩambata magĩthigana bũrũri ũcio, mambĩrĩirie werũ-inĩ wa Zini, magĩkinya Rehobu, o kũu ihungurĩro-inĩ rĩa Hamathi.
Wakapanda kuipeleleza nchi toka jangwa la Sini hata Rehobu mpaka kuingia Hamathi. Kwa hivyo kulikuwa na uchunguzi wa kina, deep Investigation, kuangalia hii nchi vile imekaa. Wakaenda kule round wakiangalia. Hebu endelea 22.
Magĩkĩambatĩra njĩra ya mwena wa gũthini, makĩgera Hebironi. Na rĩrĩ, Ahimani na Sheshai na Talimai, arĩa maarĩ ciana cia Anaki, magĩkorwo nĩo matũũrĩte kuo. Na rĩrĩ, itũũra rĩu rĩa Hebironi rĩakĩtwo na hagathira mĩaka 7 itũũra rĩa Zoani rĩa Misiri rĩgĩcoka gwakwo.
Amen. Wakapanda katika Negev wakafika Hebroni. Hebroni kumbuka ni kule Abraham alikuwa akiishi. Bwana apewe sifa. Wakafika mpaka Hebroni na Ahimani na Sheshai na Talmai wana wa Anaki walikuwako huko. Nao Hebroni ulijengwa miaka 7 kabla ya Soari ya Misri. Kwa hivyo wakafika kule wakapata mpaka kule kuna wana wa Anak wanaishi kule. Nakumbuka kwamba huku Hebroni tukisoma tu katika Genesis 13:18, hebu soma Genesis 13:18. Mwanzo 13:18. 18.
Nake Aburamu akĩambũra hema yake, agĩthiĩ gũtũũra hakuhĩ na mĩtĩ ĩrĩa ĩtagwo mĩgandi ya Mamre, ĩrĩa ĩrĩ Hebironi, agĩcoka agĩakĩra Jehova kĩgongona ho.
Abraham akajongeza hema yake, akaja akakaa kwenye milaoni ya Mamre, nayo ni mtini iliyoko Hebroni, akamjengea Bwana madhabahu huko. Kwa hivyo tunaona Hebroni Abraham alikuwa kule. Kule bado ndio kumezikwa Abraham, Sara, Isaac, Rebeka, Jacob, Lea, Bwana apewe sifa. Walikuwa wamezikwa kule, Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata sasa wakipitia kule Hebron ni kama babu zao walikuwa huko, Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa wanapita mpaka pale Hebron wakiangalia, lakini huko sasa kunaishi Anak. Endelea 23 20 mpaka 25.
Magĩgĩkinya kĩanda gĩa Eshikoli, magĩtua rũhonge rwa mũthabibũ rwĩ na kĩmanjĩka kĩmwe gĩa thabibũ, rũgĩkuanĩrwo na mũtĩ nĩ andũ erĩ ao, na magĩtwara makomamanga mamwe o na ngũyũ. Naho handũ hau hagĩtuo kĩanda gĩa Eshikoli, nĩ ũndũ wa kĩmanjĩka kĩu gĩa thabibũ gĩatuirwo gĩgĩthiĩ na ciana icio cia Isiraeli.
Ati
Magĩgĩcoka moimĩte
wakafika bonde la Eshkoli, huko wakakata tawi lenye kishanda kimoja cha zabibu, wakalichukua kwa mti kati ya watu wawili, wakaleta mkongamana pia na tinii. Bonde ile liliitwa bonde la Eshkoli kwa sababu hicho kishanda walichokata huko wana wa Israeli. Wakarejea baada ya kuipeleleza nchi mwisho wa siku 40. Umefika 25?
Magĩgĩcoka moimĩte gũthigana bũrũri ũcio manina matukũ 40.
Amen. Kwa hivyo wakamaliza upelelezi 40 days wamezunguka huko. Kwa hivyo wametembea kilomita nyingi. Wameenda karibu nchi nzima huko wakiangalia, wakiipeleleza. Hata wamerudi na matunda. Na wamepeleleza hiyo nchi yote kama vile Musa aliwaambia. Wameenda kote kule, wameona, wametest, wameangalia mpaka soil, wamerudi sasa, wamekuja hata na matunda wamebeba ambayo imetoka kwa hiyo nchi, ili sasa kuleta proof ya kwamba hiyo nchi iko vile iliambiwa iko. Bwana apewe sifa. Sasa wamerudi baada ya 40 days. 40 days now ni scouts. Kwa hivyo ujue ni mbali sana wameenda. Wameangalia nchi kabisa, yani wameangalia most of the country. Haya, tuangalie 26. Sasa soma tu 26.
Magĩgĩkinya kwĩ Musa na Harũni o na kĩrĩndĩ gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli o kũu Kadeshi werũ-inĩ wa Parani. Nao magĩgĩcokeria Musa na Harũni o na kĩrĩndĩ gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli ũhoro wa ũrĩa monete, makĩmonia maciaro macio ma bũrũri ũcio.
Ati sasa haya, wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Aaron, wamerudi. Sasa hata Israel labda sasa wako like ala, wale watu wamerudi sasa. Wakaenda kwa Aaron na kwa Musa, hata wamebeba matunda zao.
Na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli. Sasa kila mtu yuko tayari iga kusikia ripoti ya hawa watu. Wakaenda kwa wana wa Israeli katika jangwa la Parani. Kwa hivyo wakarudi mpaka Parani huko Kadeshi. Wakawaletea habari wao na mkutano wote. Wakawaonyesha matunda ya nchi. Kwa hivyo sasa wameleta habari, wameleta hata matunda ya nchi. Kuleta matunda ni udhibitisho ambao unaonekana, like visible proof ya kule walikuwa. Wanaoneshana kwamba hakika ni nchi imebarikiwa, ni nchi ambayo hakika iko na maziwa na asali, sababu ndio hii matunda yake. It's not a dry place. Bwana apewe sifa. Wameleta mpaka thibitisho ya kile wamepata kule, yale ambao Mungu alikuwa ameahidi kuhusu hiyo nchi ni kweli, sababu iko na matunda. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna udhibitisho ya kimwili ambayo inaonekana. Sasa watu wakaonyeshwa mpaka matunda. Tumetoka tumeona hata ndio hizi matunda ya kutoka kwa hiyo nchi, hiyo nchi ambayo Mungu ametupatia, kule ambako tunaelekea, kule ambao safari hii imeenda. Tumetoka Misri huko kote mpaka Sinai. Sinai tumebarikiwa. Mungu ametufunza mengi Sinai. Sasa tumetoka Sinai tunaelekea Canaan. Na huko tunaelekea sasa wamesimama Parani. Kule Canaan tunaelekea ndio hizi matunda za Canaan. Because sasa wako karibu sana. Sasa ndio hii matunda ya kule Canaan. Sasa wako na udhibitisho. Hawa watu wameleta sasa ripoti kuhusu kule Israel inaelekea. Sasa wamesoma, tumesoma hapo 26. Soma 27.
Magĩkĩmũhe ũhoro makiuga atĩrĩ, nĩtwakinyire bũrũri ũcio watũtũmire, na ti-itherũ wĩ bũthi wa iria na ũũkĩ, namo maya nĩmo maciaro maguo.
Ati wakamwambia wakasema, tumefikia nchi ile uliotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Ni nchi ambayo imejaa wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Kwa hivyo hata watu wakiangalia wanaona matunda ziko pale. Kumbuka hawa ndio wale watu walikuwa wakilia wakisema wana miss kwenda kula watermelon Misri. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa wameona hata kule wanaenda kuna matunda. Bwana asifiwe. Kule wanaenda ni nchi nzuri, ni nchi hata iko na matunda. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakawaonyesha wakasema ndio hii hakika ni nchi yenye maziwa na asali. Kwa hivyo wale watu wakichunguza waliona hakika vile Mungu alisema kuhusu hiyo nchi ni kweli. Bwana asifiwe. Kile waliahidiwa kitambo ni kweli. Hiyo nchi ni iko na maziwa na asali. Kumbuka Mungu alikuwa ashapeleleza hiyo nchi mbele yao. Alikuwa anaijua. Bwana asifiwe. Na wakaja wakawaonyesha kweli ni nchi imebarikiwa. Hebu soma 28.
Na rĩrĩ, andũ arĩa matũũraga bũrũri ũcio me na hinya mũno, na matũũra mao mairigĩtwo na hinya, na nĩ manene mũno. O na ningĩ nĩtuonire ciana cia Anaki kuo.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini mtu akiongea jambo alafu aseme lakini, Bwana asifiwe, ni kama kusema kile yote amesema hapo mbele, sasa ondoa. Hii ndio muhimu. Bwana apewe sifa. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile, sasa bado ni ripoti inatolewa. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni mikubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anak huko. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuko na lakini, hiyo nchi iko na watu wakubwa. Bwana apewe sifa. Watu ambao wako kwa hiyo nchi ni hodari, na miji iko na maboma, meaning it is, kuna ukuta zimezunguka. Bwana apewe sifa. Na wale watu wako kule ni hodari na wako na maboma kwa miji yao, nayo ni makubwa sana. Kwa hivyo hata hizo ukuta zao sio ukuta tu za kawaida, ni ukuta kubwa. Bwana apewe sifa. Alafu tena zaidi ya hiyo, ati kwamba na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Kwa hivyo inaonekana Anak ni watu walikuwa wanaogopewa. Bwana asifiwe. Na hao watu ambao wanaogopewa wako huko. Kwa hivyo licha ya ahadi za Mungu, tunaona kwamba hao watu sasa wamekuja na ripoti na kuko na lakini ndani ya hiyo ripoti. Bwana apewe sifa. Soma tu 28 tena kwa Kikuyu.
No rĩrĩ, andũ arĩa matũũraga bũrũri ũcio me na hinya mũno, na matũũra mao mairigĩtwo na hinya, na nĩ manene mũno. O na ningĩ nĩtuonire ciana cia Anaki kuo.
Amen. Waanak walijulikana kuwa ni watu wakubwa, ni watu walikuwa ni vijitu, ni like giants. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wako kule. Uoga sasa imeanza kuingia. Bwana apewe sifa. Sababu kule kuko na Waanak na ni watu wakubwa. Wao watu wameanza kuweka vizuizi, wameanza kusema but kuko na fences kubwa kule, wale watu ni hodari. Kuna watu wa Anak kule wako na kuta na ukuta zao ni kubwa. Bwana asifiwe. Hebu soma tu 29 pia.
Amaleki matũũraga bũrũri wa mwena wa gũthini, o nao Ahiti, na Ajebusi, na Aamori matũũraga irĩma-inĩ, nao Akaanani matũũraga rũgĩkĩ-inĩ rwa iria, o na hũgũrũrũ-inĩ cia Jorodani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunaona uoga imeanza kuingia. Hiyo miji iko na ngome na ni kubwa. Kwa hiyo ni kama kusema vile ukuta ziko kwa hiyo nchi hatuwezi kuzifikia. Bwana apewe sifa. These people wako na kule wanaishi kuna kuta kubwa sana zimewazingira. Kwa hivyo hatuwezi kuwafikia. Sasa kuko na lakini, na hii lakini inaonekana kuwa sasa ni kubwa kuliko ahadi ya Mwenyezi Mungu. Notice hawazungumzii sasa mambo ya Mungu, wanazungumzia kile wao wameona, vile wao wameogopa, vile wao wametishika kwa kuona vile adui amekaa. Bwana apewe sifa. Wanasema kwamba ukuta zao ni kubwa. Wameanza sasa kuorodhesha adui, wanapeana list ya adui. Kuna Anak, kuna Amaleki anakaa katika nchi ya Negev, Mhiti, Myebusi, Muamori wanakaa katika milima, na Mkanan anakaa karibu na bahari kando ya ukingo wa Jordan. Bwana apewe sifa. Wameanza kupeana hawa adui vile wako wengi na wanaishi kule katika hiyo nchi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wanaoneshana kwamba adui wamejaa, na yule adui, wale adui wako kule ni adui wako na nguvu. Bwana asifiwe. Wanatoa map na kusema vile hawa watu wanaishi. Kuna Anak yuko pande hii, Amaleki yuko pande hii. Nakumbuka wa Amaleki walikuwa shakutana na Israel mbeleni. Bwana asifiwe. Vita ile ya kwanza tulisoma kuhusu Amaleki ndio walikuwa wamewaattack. Bwana apewe sifa. Na sasa hao adui bado wako kule. Wanaoneshana ya kwamba adui yuko kila mahali kwa hiyo nchi. Hiyo nchi imejaa uwepo wa adui. There is no space. Hakuna usalama mahala pale. Bwana apewe sifa. Waamaleki walikuwa washapigana na hao hapo mbeleni, lakini sasa wanasema huko kumejaa adui, hakuna njia salama, there is no way. Kama ni pande hii, Amaleki wako kule, Anak wako kule, hao wengine wako kule, Wayebusi wako kule. Bwana apewe sifa. So na huko ndio tunaelekea. Kwa hivyo ni kama kuonyeshana it is difficult, hatuwezi ingia. Bwana apewe sifa. Wameleta ripoti, ni kama kusema hii shida hata tunapoiangalia, no matter how tutaangalia hii shida, there is no way out. Bwana apewe sifa. Hakuna njia ya kuingia. Angalia hawa watu vile wako. Number one, angalia ukuta zao ni kubwa, tunawezaje ruka hizo ukuta? Watu wale pia ni hodari. Bwana apewe sifa. Zaidi ya hiyo, kuna Anak kule. Anak, these are giants. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakaanza kuonyeshana sababu ya kwa nini haiwezekani. Bwana apewe sifa. Tukiangalia hii shida, no matter how tunaiangalia, adui ni mkuu. Bwana asifiwe. Adui ni mkuu, ako na nguvu, hatuwezi kushinda. Bwana apewe sifa. Wakati mwanadamu tumeanza kuwa na hofu ndani yetu, basi tunaanza kuweka vikwazo. We start seeing reasons why not. Bwana apewe sifa. Tunaanza kuona kwa nini hatufai kwenda. Ona hii imetuzuia, siwezi kwa sababu ya hii, sababu ya hii, sababu ya hii. Sasa wanatoa vijisababu of why not. Bwana apewe sifa. Na tunapoanza kuweka vikwazo sababu ya uoga, basi tunapunguza nguvu ya Mungu.
Because wakati huu wanazungumza hawaongei kuhusu Mungu. Bwana asifiwe. Hawaongei kuhusu yule Mungu aliwatoa Misri, yule Mungu ambaye alipart the Red Sea na wakapita katikati, yule Mungu ambaye aliangusha jeshi ya Egypt. Bwana apewe sifa. Hawazungumzii huyo. Sasa wanazungumzia huyu adui. Wanapea adui sifa. Bwana apewe sifa. Wanamsifu, wanasema he is everywhere. Ni hodari, ana nguvu, hata kule anaishi amejifunika vizuri. Bwana apewe sifa. So we cannot do this. Na wakati hofu imeingia, ndugu na dada, shida sasa huonekana kubwa kuliko Mungu. Kwa mtazamo wako, hiyo shida iko na nguvu. Mungu anaonekana akiwa mdogo. Bwana asifiwe. And this is what was happening. Wameanza kureduce Mungu wao sababu ya ule adui wameona. Sasa wamekuja na sifa za adui, sio sifa za Mungu. Wamekuja wakiinua adui, hawajakuja wakiinua Mungu. Bwana apewe sifa. Wamekuja wakisema vile adui anaweza, sio vile Mungu anaweza. Vile adui ni hodari na sio vile Mungu ni hodari. Bwana apewe sifa. Vile adui ana nguvu na sio vile Mungu ako na nguvu. Sasa wameanza kuinua adui wao. Walitoka wakiwa na imani, sasa wamerudi wakiwa na hofu. When they were going, walikuwa wanaenda kuangalia nchi vile imekaa. Hata kuiona wamerudi sasa mama Kete. Bwana asifiwe. They are now worried. It is impossible. Ni ngumu. Mambo ni magumu kule mbele. Adui wamejaa. Amaleki anakaa katika nchi ya Negev, Mhiti, Myebusi, Mwamori wanakaa katika milima, Mkanan anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Jordan. So there is enemies everywhere. Bwana apewe sifa. Hapa najua hata kama ni mazungumzo, wale 12 wamekaa pale na Musa na Aaron na wana wa Israel pia wako pale. Sasa wanaongea about the impossible mission. Kumbuka nani amewatuma? Ni Mungu. So wakati wanapeana hii report, what are they really saying? Ya kwamba kile Mungu ametuagizia haiwezekani. Bwana asifiwe. That is what they are really saying. What God has promised, it can't happen. Bwana asifiwe. Judging by the enemy, haiwezekani. Bwana apewe sifa. Mungu ndio ametupatia, but vile si tumeona haiwezekani. Bwana asifiwe. Kumbuka hawa watu already wametoka Misri, wametoka Sinai, wako katikati. Bwana asifiwe. Kule wametoka hawawezi rudi, na sasa mnawaambia kule wanaenda hawawezi fika. Bwana apewe sifa. You are now telling them kule mnaelekea you can't. Haha niho rĩu andũ maragia makambia magekira mashindwa. Sasa mtaambiana nini? Hata wakianza kuzungumza hapo, kuna mwingine anasema labda let us call a spade a spade. It is impossible, it cannot happen. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu wako na una urumeo wako walia. Bwana asifiwe. Haiwezekani. Kuna ule labda anaweza sema hata kama hao wamenyamaza, lakini mimi ukiniuliza hapo hatuwezi. It is impossible. So what are you really saying? God has promised. But then unasema hiyo promise haiwezekani. So nani amedanganyana? Do we want to say Mungu ameongea uongo? Bwana apewe sifa. Because now the focus is on the enemy. The focus is on power ya huyu adui. Bwana apewe sifa. Na wamekaa pale. Hebu soma 30.
Na rĩrĩ, Kalebu agĩkiria andũ acio marũgamĩte mbere ya Musa, akiuga atĩrĩ, "Rekei twambate o ro rĩu, tũthiĩ tũkegwatĩre bũrũri ũcio, nĩgũkorwo gũtirĩ hingo tũngĩaga kũũtooria."
Caleb akawatuliza watu. Kwa hivyo sasa watu wanaongea wakisema vile ni kubaya, vile hakuwezekani. Caleb alikuwa ni mmoja wao. Caleb alikuwa ni wa kutoka kabila ya Juda. Bwana asifiwe. Caleb ni wa kabila ya Juda. Joshua alikuwa wa kabila ya Ephraim. Sasa Caleb ambaye ni wa kabila ya Juda akasema, anatuliza watu akisema, Caleb akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, tupande mara Tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. No doubt, tuende tuchukue, tutashinda. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo Caleb anawaambia, anajaribu kuwatuliza akiwaambia, tuendeni tupande tuichukue mara. Tupande mara tutaitamalaki, maana tutaweza kushinda bila shaka. There is no doubt, tukienda tutashinda. Hivyo ndivyo Caleb anatuliza watu akiwaambia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katikati ya hawa watu 12 na hiyo ripoti ambayo walikuwa wameleta, tunaona mtu mmoja kati yao, Caleb, ambaye anaonekana kuwa mtu mwenye imani. Hakatai, hasemi ya kwamba kuko smooth, anakubali ndio kuna vikwazo, but hata kama kuna vikwazo, twende tutashinda. Bwana apewe sifa. Hivyo ndivyo Caleb anajaribu kuwaambia. Yeye anazingatia ahadi za Mungu, promises. It has been promised, let's go and take it. Ni yetu. Bwana asifiwe. Mungu ametupatia, twendeni tuchukue, bila shaka tutachukua, tutatamalaki. Yeye anazingatia promise, ako na confidence ya kwamba watashinda. Bwana apewe sifa. Ndani yake ako na uhakika tutashinda, sababu Caleb haangalii ama hategemei nguvu zao, anategemea nguvu za Mungu. Bwana apewe sifa, sio nguvu za kibinadamu. Imani, ndugu na dada, haijali uchache. Hata tukiwa wachache, I know God is with me. Bwana apewe sifa. Caleb yuko peke yake pale anazungumza, hao wengine wote wamekataa, haiwezekani, haiwezekani. Lakini Caleb anasema tuende, tutashinda. Bwana asifiwe. Anajaribu kuwafanya watu wamwamini Mungu, waende wachukue nchi ambao Mungu ameshawapatia. Anaelewa ya kwamba katika Bwana watashinda. Bwana apewe sifa. Wataenda na watashinda na watatamalaki. Hivyo ndivyo Caleb anajaribu kuambia hawa watu. Bwana asifiwe. Let us go. So kati ya sauti nyingi kuna sauti ya mtu mmoja ambayo ni kinyume. Yeye haongei uoga, anaongea ushindi. Bwana asifiwe. Lakini hawa wengine wote ni uoga. Hebu tuendelee 31.
No rĩrĩ, andũ acio maambatanĩtie nake makiuga atĩrĩ, "Aca, tũtingĩhota kwambata tũkahũrane na andũ acio, nĩ ũndũ nĩmatũkĩrĩte hinya."
After Caleb ameongea, sikia vile rafiki zake wanajibu. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Bwana asifiwe. Sasa wameisema wazi, hatuwezi. Bwana apewe sifa. Wameeleza hali vile kuko, lakini sasa mwishowe wanasema we can't, hatuwezi. Bwana asifiwe. Wanajilinganisha na adui, sababu wanasema hatuwezi. Kwa hivyo wanajilinganisha na adui wao, wanaona kuwa adui ni wengi kuwaliko wao. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakijilinganisha na adui wanaona hatuwezi. Bwana asifiwe. Na ni kama wanakumbusha Caleb, ni kama if you not, kama huelewi kile tunasema, what we are simply saying, hatuwezi. Bwana asifiwe. Wale ni wengi kutuliko, wale ni wengi kutuliko sisi. Bwana apewe sifa. Sorry, watu wale wana nguvu kuliko sisi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wanaisema wazi kwa Caleb, it cannot be done, wako na nguvu kutuliko. Wanaangalia nguvu ya adui na kuona adui ako na nguvu. Ni kweli adui ako na nguvu, lakini kumbuka Mungu ako na nguvu zaidi. Bwana apewe sifa. Lakini hakuna mmoja wao anaangalia Mungu. La, sasa ni standoff. It is a standoff. Hawa wanasema, wale wanasema. Huyu anajaribu kuwatetea kusema tuende tuchukue, wanasema hatuwezi. Na hii inanikumbusha jamaa mmoja, Daudi. Bwana apewe sifa. Daudi alipokutana na Goliath, ni kweli Goliath alikuwa ni mkubwa, lakini Daudi hakuangalia nguvu za Goliath. Bwana apewe sifa. Yeye aliangalia nguvu za Mungu wake. Mbele ya wakati Daudi alikuwa akiangalia Goliath, hakumuona na ukubwa wake. Yeye aliona Mungu wake na ukubwa wake.
Bwana apewe sifa. Lakini hawa tukiwaangalia wanaona kwamba adui ako na nguvu, adui ako na uweza. Sasa wanamwambia hatuwezi. Bwana asifiwe. Wanajilinganisha wao, wanaangalia adui na wanajiangalia, wanaona wao hawawezi. Hebu tuendelee 32.
Magĩgĩtwara ũhoro mũũru wa ũrĩa bũrũri ũcio maathiganĩte ciana cia Isiraeli ũtariĩ, makiuga atĩrĩ, bũrũri ũcio tũcangĩte tũkĩũthigana-rĩ, nĩ bũrũri ũkũrĩa andũ akuo ũkamanina biũ. Na andũ arĩa othe tuonete kuo nĩ andũ mena ciũga ndaya mũno. Ningĩ nĩtuonete kuo andũ maigana marimũ, ariũ a Anaki, a kĩruka kĩa Anefili. Na ithuĩ tũkĩĩona ithuĩ ene-rĩ, tweyonaga tũhaana ta ndaahi, o nao magĩtuona-rĩ, ũguo noguo monaga tũtariĩ.
Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Bwana apewe sifa. Wakaleta ripoti ambayo ni kinyume na ahadi ya Mwenyezi Mungu. Sasa wanazungumza kinyume na ahadi ya Mungu, because everything wanasema inaenda kinyume na kile Mungu amewaahidi. Kwa hivyo wanasema haiwezekani. Wanasema kwamba wale watu wako kule ni wakubwa, wale watu wako kule ni warefu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo haiwezekani. Na hakika ndugu na dada, maneno mabaya inaweza kugeuza mioyo ya umati. Bwana apewe sifa. Na watoke kutoka kwa njia za Mungu waende njia ambazo sio za Mungu. Bwana asifiwe. Tunapoanza kuchongea, tunapoanza kuzungumza mabaya kuhusu promises za Mungu, hakika tunaua imani ya wale ambao wameshikilia. Bwana apewe sifa. Sababu hawa watu bila kujua, vile wanazungumza inaua imani ya wale ambao wanasikia. Bwana asifiwe. Kuna watu walijua tumebarikiwa na Mungu mpaka hapa, but wakisikiza hawa imani inaanza kupunguka. Kumbuka hawa watu walichaguliwa ni watu ambao ndio wakubwa katika kabila zao, kumaanisha kwamba walikuwa na influence, walikuwa na ushawishi mkuu kwa wana wa Israeli. Kwa hivyo nyinyi mkisikia mkubwa wenu ndio ule na ni yeye anaongea akisema ni kugumu, hakuwezekani, hata nanyi mtabelieve vile. Bwana apewe sifa. Sababu sasa Caleb akizungumza, Juda inamsikiza. Yoshua akizungumza, Ephraim inamsikiza. Bwana apewe sifa. Mwingine akizungumza, Ruben inasikia. Mwingine akizungumza, tunaona Naftali inasikia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakiona mkubwa wao ndio yule yule walituma na ndio huyo anasema haiwezekani, hata wao pia wanakosa imani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa ndio hao wanasema haiwezekani, kule watu ni warefu. Alafu umemalizia 33. Soma 33.
Ningĩ nĩtuonete kuo andũ maigana marimũ, ariũ a Anaki, a kĩruka kĩa Anefili. Na ithuĩ tũkĩĩona ithuĩ ene-rĩ, tweyonaga tũhaana ta ndaahi, o nao magĩtuona-rĩ, ũguo noguo monaga tũtariĩ.
Haya, hawa watu nao hawajui wakati wa kunyamaza. They are still talking. Bwana apewe sifa. Ni kama wanaongezea chumvi. Watu already they are sad. Bwana asifiwe. Sasa ndio wanaongezea, kisha huko tuliwaona Wanefili. Sasa wanaongea kuhusu Wanefili, wana wa Anaki. Bwana apewe sifa. Waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kama mapanzi, nao ndio walivyotuona sisi. Kwa hivyo mbele ya hawa watu, wao walijiona ni kama grasshoppers, wakajiona ni wadogo. Wanasema yule adui alipotuangalia akatuona hata sisi ni wadogo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakajiona wakiwa chini zaidi, walijiona kama mapanzi, wakajiona ni wadogo, nao wanasema adui pia akatuona vile. Bwana apewe sifa. Unajua uoga inaweza kukufanya uone ni kama adui anakuona na njia fulani na sio hivyo. Bwana asifiwe. Uko na uoga, unaona ni kama adui anakuchukia, lakini labda hakuchukia, anakuheshimu. Bwana apewe sifa. Unaweza angalia uone ni kama wale wanataka kukupiga na kumbe hawataki kukupiga. Bwana apewe sifa. Ni kama ule anakupangia vibaya na labda hajakupangia vibaya. Wewe ni uoga inafanya uone hivyo. Bwana apewe sifa. Fear ina distort reality. Badala uone vile kuko, wewe unaanza kuona vingine. Sasa hawa sababu ya uoga Walijiona ati wao ni wadogo sana kuliko hawa adui. Bwana asifiwe. Alafu zaidi ya hiyo wanaongezea chumvi na kusema adui aliwaona wao wakiwa wadogo. Bwana apewe sifa. Na hakuna mahali adui hata wamewazungumzia. Bwana apewe sifa. Adui hajaongea, hata adui hajajua kuna watu walikuwa wanapeleleza. Hao walipita kwa nchi na wakaenda. But sasa wanasema adui waliwaona wao kama panzi. Kwa hivyo wanaongeza mambo hata haiko pale because of fear. Bwana apewe sifa. And that's why most of the time tunaambiwa don't fear, ndugu na dada. Bwana apewe sifa. Sababu tunapoanza kuogopa, sisi huona adui na njia ambayo hayuko. Kuna mtu katika uoga wake ukisikia akizungumzia wachawi na vile wamemfanya, atawafanya wakae watu wakubwa sana. Bwana asifiwe. Because of fear. Hawa watu wameogopa mpaka wanajiona ni wadogo kama mapanzi. Wanaona wao ni wadogo. Lakini kumbuka, who you are haitegemei ukubwa wa adui wako. Bwana asifiwe. Wewe ni mwana wa Mungu. Adui awe mkubwa ama mdogo, wewe ni mwana wa Mungu. Bwana apewe sifa. Haibadilishi utambulisho wako. You don't become small because your enemy ni mkubwa. Bwana asifiwe. Wewe ni mwana wa Mungu, period. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ukuu wa adui wako haitabadilisha utambulisho wako. Na again, jinsi tunavyojiona sisi ndio itaamua vile tutaenda kukabiliana vitani. Bwana asifiwe. How do you see yourself? Hata kabla ya vita, vile wewe unajiona itadetermine kile utaenda kufanya pale. Bwana apewe sifa. Because kama unajiona mdogo, kama unajiona ya kwamba adui wako ni mkubwa, kama unajiona hauwezi, Bwana apewe sifa, basi hata kabla ya vita already umeshindwa. Bwana asifiwe. Haujaanza vita na already umeshindwa. Wana wa Israel already hii vita walikuwa wameshindwa. They had already given up. Bwana asifiwe. Just kwa kuona adui wakasema, ai, hatuwezi. Those people are too big, they are too many. Wamejaa, wako kila mahali, ni adui wa aina nyingi. Yaani ni kama kusema wamekuja in all flavor. Kuna vanilla, chocolate, nini zote. Kama ni wakubwa wako pale akina Ana, kuna Amalek, kuna hawa, kuna hawa. So they are in all shapes and sizes. Bwana asifiwe. Simply put, it is impossible. Kwa hivyo already wameshindwa vita. Hauwezi shinda kwa vita na already ndani yako unajiona vile. Bwana apewe sifa. Na sasa wakaona kwamba hawawezi sababu hao ni wadogo. Na kwa hivyo ndani yao wakashindwa. Na ukikumbuka vita ya David na Goliath, kumbuka hiyo vita, hata ungeshajua Daudi ameshinda hii vita because ya vile alikuwa anaongea. Bwana asifiwe. Daudi alipopatana na Goliath, ndio Goliath ni mrefu na Goliath ndio hiyo bado one of the giants. Bwana apewe sifa. Na Daudi aliposimama mbele ya Goliath, hakika ni mfupi kuliko Goliath. Bwana asifiwe. Lakini Daudi alipofika pale, aliangalia Goliath ni kama yeye anacheka Goliath. Bwana asifiwe. Because for one, hakuona Goliath akiwa mrefu, aliona Goliath akiwa mfupi mbele ya Mungu. Bwana asifiwe. Ni kama kusema wewe ni mfupi kushinda Mungu. Bwana asifiwe. Hakujilinganisha yeye na Goliath, alilinganisha Goliath na Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo aliona Goliath akiwa mdogo kuliko Mungu. Alafu kwa macho ya Daudi akaona Goliath ameanguka already. Akisema number one, huyu jamaa hajatahiri. Bwana apewe sifa. Kumaanisha kwamba huyu jamaa hana promise ya Mungu juu yake. Hana hiyo covenant ya kusema ahadi za Abraham ziko juu yake. Bwana asifiwe. Hajatahiri. One of the things inamdisqualify. So you are, hata kama amesimama mbele yake ni jitu la mtu, hajatahiri. Kwa hivyo hana promise ya Mungu. Bwana asifiwe. Number two, ametukana jeshi ya Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo in fact anafaa kwenda kutubu. Bwana apewe sifa. So hata vile amesimama already yuko at a disadvantage. So Daudi hata akimwangalia alikuwa akisema, akimuona he's nothing. Bwana apewe sifa. Na hakika hata walipoanza vita huyu jamaa alianguka, vita haikuenda zaidi. Bwana apewe sifa. Because in David he knew. Na akasema yeye ako na sword na nini, but hiyo yote ni bure. Bwana apewe sifa. And that is how we need kuona adui zetu, ndugu na dada. Bwana asifiwe. Si ujilinganishe wewe na adui, linganisha adui na Mungu. Usiseme mimi ni mfupi, adui ni mrefu. Wewe ona Mungu wako ni Mkubwa, adui wako ni mdogo. Bwana asifiwe. Ukianza kujiona through macho ya Mungu, umeshinda vita hata kabla haijaanza. Bwana asifiwe. You have already won hata before vita ianze. Lakini ukianza kusema mimi, yeye ako na nguvu kunishinda, wao ni wengi kunishinda, basi umeshindwa. Bwana apewe sifa. But don't look at your enemy useme ukubwa wake, mlinganishe na Mungu wako. Sababu hakuna adui hata awe mrefu namna gani ni mfupi mbele ya Mungu. Hata awe na nguvu namna gani mbele ya Mungu hana nguvu. Hata wawe wengi namna gani mbele ya Mungu ni wachache. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tujilinganishe sio na vile adui anakaa, lakini na Mungu wetu. Imani huanza kwa kujiona jinsi Mungu anavyotuona. Bwana asifiwe. Jambo moja tunaona hapa tena ni kwamba nataka tuingie tu hapo katika Deuteronomy 1. Tuingie hapo Deuteronomy 1. Tusomee tu mbio kutoka 19 mpaka 30.
Tũgĩgĩthiĩ rũgendo tumĩte Horebu, tũgĩtuĩkanĩria werũ ũcio wothe mũnene na wa kũmakania, o ũcio mweyoneire na maitho manyu, tũrorete bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ wa Amori.
Sasa katika hii kumbukumbu ni Musa akizungumzia yale mambo yalitokea, yashatokea. Sasa ni kama anazungumzia yale mambo already yameshafanyika. Bwana apewe sifa. Na mmoja ya yale mambo atazungumzia ni haya ambayo tunasoma kuhusu siku ya leo katika kitabu cha Hesabu. Sasa hebu endelea.
Tũgĩgĩthiĩ rũgendo tumĩte Horebu, tũgĩtuĩkanĩria werũ ũcio wothe mũnene na wa kũmakania, o ũcio mweyoneire na maitho manyu, tũrorete bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ wa Amori, o ta ũrĩa Jehova Ngai witũ atwathĩte twĩke. Tũgĩgĩkinya Kadeshi Barinea. Ngĩcoka ngĩmwĩra atĩrĩ, rĩu nĩmũkinyĩte bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ wa Amori, ũrĩa Jehova Ngai witũ atũheaga. Ta bara wone atĩ Jehova Ngai waku nĩaigĩte bũrũri ũyũ mbere yaku. Ambata ũkawĩgwatĩre ũtuĩke waku, o ta ũrĩa Jehova Ngai wa maithe maku akwĩrĩte. Ndũkanetigĩre kana ũmake. Na inyuĩ inyuothe mũgĩokoka harĩ niĩ, mũndũ o mũndũ, mũkĩnjĩra atĩrĩ, reka tũrekie andũ mathiĩ mbere itũ, nĩguo magatũthiganĩre bũrũri, na macoke matũrehere ũhoro wa ũrĩa njĩra ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kwambatĩra ĩtariĩ, na wa matũũra marĩa tũgakinya. Naguo ũndũ ũcio ũkĩngenia mũno, ngĩkĩnyita andũ 12 thĩinĩ wanyu, ngĩoya mũndũ ũmwe ũmwe nĩ ũndũ wa mũhĩrĩga o mũhĩrĩga. Nao magĩkĩhũgũka, makĩambata kĩrĩma, magĩkinya kĩanda gĩa Eshikoli, magĩgĩthigana. Magĩgĩtua maciaro ma bũrũri ũcio, makĩmakuua na moko mao, magĩikũrũka namo, magĩtũrehere, nao magĩtũcokeria ũhoro makiuga atĩrĩ, bũrũri ũcio Jehova Ngai witũ atũheaga nĩ mwega mũno. No rĩrĩ, mũtietĩkĩrire kwambata mũthiĩ kuo, tiga o kũrema mwaremire, mũkĩrega kũigua rĩathani rĩa Jehova Ngai wanyu. Mũgĩkĩng'ong'orera hema-inĩ cianyu, mũkiuga atĩrĩ, tondũ Jehova nĩatũthũũrĩte, nĩkĩo atũrutĩte bũrũri wa Misiri, nĩgetha oke atũneane moko-inĩ ma Amori atũninithie. Kaĩ twakĩambata tũthiĩ kũ? Ariũ a ithe witũ nĩmatũmĩte ngoro citũ ciũrwo nĩ hinya mũno, makiuga atĩrĩ, andũ nĩ aingĩ gũtũkĩra, na nĩ araya kũrĩ ithuĩ, namo matũũra mao nĩ manene, na nĩ mairige na thingo ikinyĩte o matu-inĩ. O na ningĩ makĩria nĩtuonete ariũ a Anaki kuo. Niĩ na niĩ ngũmwĩra atĩrĩ, menyai mũmake kana mũmetigĩre. Jehova Ngai wanyu, we ũrĩa athiaga mbere yanyu, nowe ũkũmũhũranĩra, o ta ũrĩa maũndũ mothe marĩa ekire Misiri mũkĩonagĩra na maitho manyu matariĩ.
Bwana asifiwe.
O na ningĩ kũu.
Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Tunaona Musa akizungumzia hii mambo baadaye, hii ni baada ya muda, baada ya miaka, Musa sasa akiwazungumzia kuhusu kile ilikuwa imefanyika. Na tukiangalia hapa tunaona Musa akiwakumbusha nini walifanya, hiyo tumesoma kuhusu. Anasema tukasafiri kutoka Horeb, tukapita katikati ya jangwa lile kubwa la kutisha, mlioliona nje ya ile Ile ya kuiendea nchi ya vilima vya Waamori, kama Bwana Mungu wetu alivyotuamuru. Tukafika Kadesh Barnea. Nami nikawaambia, mmefika nchi ya vilima ya Waamori anayotupa sisi Bwana Mungu wetu. Tazama, Bwana Mungu wako ameiweka nchi mbele yako. Haya, panda itamalaki, kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuambia. Usiogope wala usifadhaike. Nanyi mkaniambia kila mmoja wenu, mkasema, na tupeleke watu mbele yetu ili wapeleleze nchi na kutuletea habari ya njia itupasayo kuipandia na za mji tutakayoifikia. Neno hili likanipendeza sana, nikatoa watu 12, mtu mmoja kila kabila. Nao wakageuka wakapanda mlimani, wakafika bonde la Eshkoli, wakaipeleleza. Wakatoa baadhi ya matunda ya nchi ile mikononi mwao, wakauleta huku nchini. Wakatuletea habari tena, wakasema, nchi hii anayotupa Bwana Mungu wetu ni nchi njema. Lakini hamkukubali kukwea huko, mlihalifu neno la Bwana Mungu wenu. Mkanung'unika hemani mwenu, mkasema, ni kwa sababu Bwana ametuchukia ndipo akatutoa katika nchi ya Misri, apate kututia katika mikono ya Waamori ili kutuangamiza. Tutakwenda wapi? Ndugu zetu wameiyeyusha moyo yetu, wakituambia, wale watu ni wengi, ni warefu kuliko sisi, miji yao ni mikubwa, imejengwa kuta hata mbinguni. Imagine, wanasema kuta za hiyo mji imefika mpaka mbinguni. Hata kama ni kuexaggerate, Bwana apewe sifa. Kuna limit. Ati kuta zimefika mpaka mbinguni. Na zaidi ya hayo, huko tumewaona Waanak. Kwa hivyo tunaona hawa Waanak wanafili walikuwa wameogopewa. Bwana asifiwe. Ni kama hao ndio wa kunyamazisha watu. Mkijua wako kule mnarudi nyuma. Bwana asifiwe. Kumbuka baadaye wakati Goliath alikuwa akikanyaga step mbele, jeshi ya Israeli ilikuwa inakimbia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni watu waliogopewa zaidi. Na tunaona ati ndipo nikawaambia, msifanye hofu wala msiwache. Bwana Mungu wenu anayetangulia mbele yenu ndiye atakayewapigania kwa mfano wa yote alivyowafanyia huko Misri mbele ya macho yenu. Yaani hivyo Mungu aliwafanyia Misri, hata hapa atawafanyia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo anawakumbusha, akawakumbusha hayo yote. Kwa hivyo tunaona hakika wana wa Israeli ilifika mahali sasa walilia kwa sababu ya kile wameambiwa, wakaanza kulia kwa sababu ya yale mambo walikuwa wameambiwa. Bwana apewe sifa. Walianza kulia, they lost all hope, ikawa kwamba haiwezekani. Caleb ndio huyu anawakumbusha, let us go tuchukue brothers na ndugu zangu, twendeni tukachukue. Wanasema no, hatuwezi, wako na nguvu kutuliko. Bwana apewe sifa. Na what happened baadaye ni kwamba basi sababu wamekataa, tunaona Musa akisema mlikataa kuingia. Sasa ni kama kusema they are refusing kwenda mbele. Walikuwa Paran, tunasema kwamba it was mahali either waendelee au warudi. Na hapo walipokuwa Paran walikataa kwenda mbele. Bwana apewe sifa. These people badala waingie sasa waitwe landlord wenye nchi, hapana, waliogopa. Sababu ya kuogopa adui ilibidi warudi nyuma. Bwana apewe sifa. Na ndio kutoka hapo sasa walienda miaka 40 wakarudi jangwani. Bwana asifiwe. 40 years. Caleb at this time anasema tuingieni tuchukue, but wakamfanya Caleb arudi jangwani for 40 years. Bwana asifiwe. Caleb wakati huu alikuwa na 40 years. Hii wakati walitumwa alikuwa only 40. Na sasa ikambidi arudi jangwani. Bwana asifiwe. For 40 years akizunguka na hawa watu wakitembea kule jangwani, hawana nchi. Bwana asifiwe. Wakiwa wanderers. Now for 40 years wanatembea kule, hawana nchi. Caleb anataka kuingia, hao wamemfanya arudi. Bwana asifiwe. Ndio saa zingine unaona watu wale tuko nao, saa zingine unaweza ona kwamba instead of kwenda mbele kuna watu wanaweza rudisha wengine nyuma. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa ndio hawa wamemrudisha Caleb nyuma. Na Caleb alijaribu kuambia ndugu na dada, tuendeni tuchukue. We can do this. Bwana apewe sifa. Lakini wakakataa. Na kuna jambo interesting ilifanyika baada ya miaka mingi.
Hebu soma tu hapo Joshua 14. After 40 years in the wilderness. Sasa tuangalie hapo Joshua 14. Something interesting happened. Na hii ni baada ya miaka mingi. Joshua 14. Soma tu kuanzia 7.
Niĩ ndarĩ wa mĩaka 40 hĩndĩ ĩyo Musa ndungata ya Jehova yandeketie ngiuma Kadeshi Barinea.
Sasa ni baada ya miaka mingi. Si wale walikataa kuingia, walirudishwa jangwani. 40 years imepita. Caleb bado yuko kule jangwani 40 years. Sasa kama alikuwa na 40, ukimwongezea 40 atakuwa ngapi? Sasa huyu jamaa yuko 80. Baraka ile alikuwa achukue wakati ule, sasa amekatazwa, hawezi chukua. Bwana asifiwe. Yeye ndani yake alikuwa tayari kupokea kile Mungu amempatia, lakini sababu ya ndugu zake na dada zake ambao walilia, ilibidi warudi jangwani. Sasa Caleb yuko miaka 80 na hapa sasa Joshua, hata Musa ashakufa sasa, ni Joshua ndiye anaongoza Israel. Sasa na wakiwa na Joshua waliingia kwenda sasa kuchukua hiyo nchi. Na sasa tunaona baada ya miaka imepita, sasa miaka ile imepita, by now akizungumzia Joshua ni miaka 45 zimepita. Sasa anaenda kuongea na Joshua ambaye sasa ndiye anaongoza Israeli, na anamwambia nini Joshua?
Niĩ ndarĩ wa mĩaka 40 hĩndĩ ĩyo Musa ndungata ya Jehova yandekirie ngiuma Kadeshi Barinea ngathigane bũrũri ũyũ, na ngĩcoka ngĩmũhũndũrĩra ũhoro o ta ũrĩa watariĩ ngoro-inĩ yakwa. No rĩrĩ, ariũ a Ithe witũ arĩa twambatanĩtie nao nĩmatũmire andũ maiyũrwo nĩ maĩ nda. No rĩrĩ, niĩ nĩndarũmĩrĩire Jehova Ngai wakwa maũndũ-inĩ mothe. Nake Musa akĩĩhĩta mũthenya o ro ũcio, akiuga atĩrĩ, ti-itherũ bũrũri o ro ũcio ikinya rĩaku rĩakinyire ũgaatuĩka igai rĩaku, o na ciana ciaku tene na tene, nĩ ũndũ nĩũrũmĩrĩire Jehova wakwa maũndũ-inĩ mothe.
Amen. Sikiza vile Caleb anasema. Ati mimi nilikuwa mtu wa miaka 40 umri wangu hapo Musa mtumishi wa Bwana aliponituma niende kutoka Kadesh Barnea ili kuipeleleza hiyo nchi. Nami nilimletea habari tena kama ilivyokuwa ndani ya moyo wangu. Lakini wale ndugu zangu, Caleb anakumbuka, waliokwenda pamoja nami waliyeyusha moyo ya watu. Kwa hivyo ni Caleb yuko 85, lakini bado anakumbuka hiyo siku. Bwana apewe sifa. Bado anakumbuka hiyo wakati na hiyo mambo na hiyo kurudishiana mbele na nyuma. Ati ila mimi nilimfuata Bwana. Wao waliyeyusha moyo wa watu, lakini mimi nilimfuata Bwana. Hivyo ndivyo anasema Mungu wangu kwa uaminifu. Kisha Musa akanipa siku hiyo, akaniapia siku hiyo. Kwa hivyo hiyo hiyo siku Musa aliapa kwa ajili ya Caleb. Bwana apewe sifa. Hiyo siku, hiyo wakati Caleb alizungumza, Musa kwa hivyo akaapa juu yake. Akasema, hakika hiyo nchi ambayo miguu yako imekanyaga, kule ulienda ukakanyaga. Bwana apewe sifa. Sababu si walienda wakakanyaga kule Kanaan. Akamwambia kule miguu yako imekanyanga itakuwa urithi wako wewe na kwa watoto wako milele, kwa sababu wewe umemfuata Bwana Mungu wako kwa uaminifu. Kumbuka wote wale walilia na wakakataa kuingia. Mungu alisema hakuna hata mmoja wao ataingia hiyo nchi. Bwana apewe sifa. Na ndio walienda jangwani 40 years, wazeekee huko, wengine wazaliwe. Bwana apewe sifa. Lakini Caleb akaambiwa yeye ataingia kwa hiyo nchi. Caleb na Joshua. Bwana apewe sifa. Caleb akaambiwa yeye ataingia hiyo nchi. Na akasema Musa akaapa na kumwambia ya kwamba wewe kwa sababu ulimfuata Bwana Mungu wako kwa utimilifu. Sasa basi angalia, yeye Bwana ameniweka hai. I am alive this day. Yuko 85 anasema Mungu bado ameniweka hai. Bwana asifiwe. Kama alivyosema miaka hii 45. Kwa hivyo amewekwa hai for 45 years. Added to the 40 sasa ni 85. Tangu wakati huo Bwana alipomwambia Musa neno hilo wakati Israel walikuwa wakienenda baharini. Barani. Na sasa tazama, hivi leo nimepata miaka 85 Umri wangu. Sasa anasema I am 85. Anaongea na Joshua. Umefika mpaka hapo eh? Hata sasa mimi nina nguvu za umesoma.
Nilikuwa nimefikisha hapo 9.
Oh, endelea.
Nake Musa akĩhĩta mũthenya oro ũcio akiuga atĩrĩ, ti-itherũ bũrũri oro ũcio ikinya rĩaku rĩakinyire ũgatuĩka igai rĩaku o na rĩa ciana ciaku tene na tene, nĩ ũndũ nĩũrũmĩrĩire Jehova wakwa maũndũ-inĩ mothe. Na atĩrĩrĩ, rĩu o ta ũrĩa Jehova oigire nĩageka-rĩ, ũguo noguo ũndũũrĩtie muoyo mĩaka ĩno 45 kuuma hĩndĩ ĩrĩa aarĩirie Musa akĩmũhe ũhoro ũcio, o ihinda rĩu rĩothe Isiraeli macangaga werũ-inĩ. Na rĩu nĩndĩkĩhingĩtie mĩaka 45. Na rĩu ningĩ ta kĩone atĩ o na ũmũthĩ ndĩkĩrĩ o na hinya wakwa o ta ũrĩa ndarĩ naguo mũthenya ũcio Musa andũmire. O ta ũrĩa hinya wakwa watariĩ hĩndĩ ĩyo-rĩ, ũguo noguo hinya ũrĩa ndĩ naguo rĩu ũtariĩ, o na arĩ wa kũrũa mbaara kana wa gũthiĩ rũgendo kana wa kũinũka mũciĩ.
Amen. Kale bado akiongea na Joshua anamwambia hata sasa at 85 bado ile incident anaikumbuka. Ati hata sasa mimi nina nguvu zangu leo kama nilivyokuwa siku hiyo Musa alivyonituma, kama nguvu zangu zilivyokuwa wakati huo. Anasema kwamba vile nilikuwa hiyo siku at 40, hata sasa at 85 bado niko na nguvu kama siku hiyo. Bwana apewe sifa. Anasema ndivyo zilivyo sasa kwa vita na kwa kutoka nje na kwa kuingia ndani. Kwa hivyo anasema hata sasa at 85 bado naweza toka na nirudi, bado naweza enda vitani, bado naweza pigana. Bwana apewe sifa. Anasema hivi niko, Mungu bado amenipa nguvu. Na anasema basi sasa unipe mlima huu. Umesoma 12 eh?
No. Tondũ ũcio rĩu kĩhe kĩrĩma gĩkĩ Jehova aririe ũhoro wakĩo mũthenya ũcio, nĩ ũndũ we mwene mũthenya ũcio nĩweiguĩrĩire ũrĩa Anakimu maarĩ kũu, o na ũrĩa kwarĩ matũũra manene mairigĩtwo. Na hihi no gũkorwo Jehova nĩegũikara hamwe na niĩ ndĩmaingate o ta ũrĩa Jehova oigire.
Endelea.
Nake Joshua akĩrathima Kalebu wa Jefune, akĩmũhe Hebironi gũtuĩke igai rĩake. Tondũ ũcio Hebironi gũgĩtuĩka igai rĩa Kalebu wa Jefune ũrĩa Mũkenizi o na ũmũthĩ, nĩ ũndũ nĩarũmĩrĩire Jehova Ngai wa Isiraeli maũndũ-inĩ mothe.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona ati basi sasa anaambia Joshua, unipe mlima huu. Anaambia Joshua, nipatie mlima huu. Bwana apewe sifa. Ambao Bwana alinena habari zake siku hiyo. Kwa hivyo kumbuka, aliambiwa sababu ametembea kwa hiyo nchi atapata urithi kwa hiyo nchi. Bwana asifiwe. Sasa anataka kuchukua urithi wake wa hiyo nchi, na anaambia Joshua, nipe mlima huu ambao Bwana alinena habari zake siku hiyo, kwani wewe ulisikia siku hiyo jinsi Waanak walivyokuwa huko na miji ilivyokuwa mikubwa yenye boma. Yomkini yeye Bwana atakuwa pamoja nami, nami nitawafukuza wote nje kama Bwana alivyonena. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona at 85 amerudi na anasema nipatie hii mlima. Nani anakaa kwa mlima? Anak. Bwana apewe sifa. Wale ambao Israel waliogopa. Bwana asifiwe. Wale ambao Israel walitetemeka sababu yao. Wale walisema ni warefu, sisi ni kama panzi. Na hapa at 85 anaambia Joshua, nipatie hiyo. Bwana apewe sifa. Na anasema kwamba apewe hiyo, na akasema kwamba nami nitawafukuza wote watoke nje kama Bwana alivyonena. Bwana asifiwe. Sasa amepata wakati wa kuexercise imani yake ambayo wakati ule mwingine walimzuia. Bwana asifiwe. Nao bila wao kumzuia, akiwa hivi anarudi tena pale kuchukua kile Bwana alikuwa amempatia. Bwana asifiwe. Meaning sasa at 85 angepigana wakati ule alikuwa young, lakini sasa hata kwa hii miaka bado ndani yake alijua anarudi na kuchukua kile ambacho wengine waliogopa. Bwana asifiwe. Kile ambacho wengine waliogopa kuchukua, yeye sasa anataka kuchukua. Bwana apewe sifa. Kuonyesha kwamba bado anaamini ni Mungu atamshindania. Sababu aliambia watu kwa mdomo wakakataa kumsikia. Akajaribu kuambia twende tutashinda, wakamwambia hatuwezi, wale wako na nguvu kutuliko.
Bwana asifiwe. Sasa hao wameondolewa, but bado wakaenda na akasema nipatie. Na Joshua alipombariki na kuambia chukua, alienda akapigana na akashinda. Bwana asifiwe. Na hiyo mahali ambayo ilikuwa ni ya Anak ikawa yake na watoto wake. Bwana apewe sifa. Kuonyesha kwamba hiyo miaka yote kulikuwa na kitu inamsumbua ndani yake. Bwana asifiwe. Mungu ametubariki, but watu wanasema haiwezekani. They were telling me it is impossible, haiwezekani. Bwana apewe sifa. Sasa hawa wamemwambia ni impossible, wametolewa mbele yake. Kile alisemekana ni impossible, akaenda na akachukua. Bwana apewe sifa. To show that if God makes a promise, atatimiza. Sio nguvu zako zitakufanya ushinde, ni nguvu za Mungu. Sio wingi wako, watu wako, ni Mungu. Bwana asifiwe. Na sababu Mungu alikuwa amemwahidi, tunamuona akienda na akichukua kile ameahidiwa na Mungu. This time hakuna mtu wa kuzuia imani yake. Hakuna mtu wa kumwambia it is impossible. Hakuna sauti ya kumwambia haiwezekani. Adui ana nguvu, adui ako na uwezo. Sasa yeye ni aende na imani yake. Bwana asifiwe. Ndio unaona ndugu na dada, saa zingine you can achieve much more bila kujishikanisha na watu hawana imani. Na kuna mambo unaweza kosa kuchukua sababu wale uko nao hawana imani. Bwana apewe sifa. Because every time you take a step, kuna ule atasema ai, hiyo itawezekana. Can that happen? Bwana asifiwe. Na wewe ndani yako unataka kuamini, but kuna ule atakwambia ah, hiyo haiwezekani. Bwana asifiwe. Na tunaona Caleb hiyo nchi aliichukua wakati kwanza yuko mzee. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inaonyeshana kwamba zaidi hata wakati alikuwa young wangeshinda bado. Bwana apewe sifa. Lakini even after 85 years bado anaenda na bado anaichukua. Kwa hivyo ni mtu ambaye ndani yake labda hiyo jambo ilimuumiza, sababu anakumbusha Joshua. Anamwambia kumbuka, huko ndio kuna wale Anak, wale ambao wako na zile maukuta zikubwa. Bwana asifiwe. Wale ati ndio wakubwa, lakini nitawafukuza kule. Mungu atanisaidia. Bwana asifiwe. So ndugu na dada, let us trust in God. Kile chote ametuahidi, hebu tumwamini. Tuone nguvu zake, sio nguvu za adui. Tuone ukuu wake, sio ukuu wa adui. Bwana asifiwe. Tusiwe watu wa kuhesabu adui, tuwe watu wa kurudishia Mungu shukrani. Wakati waliletewa hiyo ripoti, hata kile wangefanya ni kuanza kuimba. Ripoti imekuja, ripoti mbaya, kile wangefanya ni kuanza kuimba. Waanze kusema nani kama wewe Bwana. Bwana asifiwe. Waseme hakuna kama wewe, hata kama ni adui hawezi. Bwana apewe sifa. Let us now start walking in faith, ndugu na dada. Tembea na kuangalia Mungu yule yuko ndani yako, sio kile kiko duniani. For as long as unaangalia dunia utashindwa. As long as unajiona wewe ni mdogo, watakuangusha. Bwana asifiwe. Lakini jione ndani ya Mungu. Adui akija mwambie, ah, wewe ni mfupi kushinda Mungu. Adui akija wakiwa wengi mwambie, hata mkiwa wengi hamwezi Mungu. Bwana asifiwe. Na hapo wewe utaona ushindi wako. Bwana apewe sifa. Kama vile tunaona huu ndugu, even after many years, eventually alichukua. Bwana asifiwe. Hata kama kungekuwa na mtu hapo ungemwambia, haya kweli Caleb, kule kile ulikuwa unasema ni ukweli. Kumbe ulikuwa unajua kile unasema. Bwana asifiwe. Kumbe imani yako ilikuwa sio, haikuwa mchezo. Bwana apewe sifa. Because now he went na akapigana na ile ile nchi ambayo watu waliogopa. Bwana asifiwe. Ndugu na dada, tusiogope. Let us be strong in the Lord. Bwana apewe sifa. And let us trust in the Lord. Imani ambayo haitikisiki. Bwana apewe sifa. Na hakika tutakuwa tukihesabu ushindi. Ni mengi Mungu ametuahidi, na kila mtu akienda njia zake, kila mtu anasikia sauti zake. Wewe kama Caleb, kuna sauti unasikia kule unaenda, mwingine anasikia ingine. Kuna yule, kuna jambo ameahidiwa na Mungu na kuna watu wao wanamwambia huwezi. Kuna mwingine labda ni kule unafanya kazi, watu wanakuambia huwezi. Kuna wengine labda ni familia yako wanakuambia huwezi. So what will you choose? Bwana asifiwe. Kuamini vile wanakuambia ama kuamini ahadi ya Mungu? Caleb aliamini, and even at 85 he received. Tumefika hapo kwa leo na Bwana awabariki.